Kwenye interview ya Bona TV tuko na Diva the Boss, moja kati ya majaji ambao wametokea kwenye audition hii ya ambayo itahusiana na series iliyoandaliwa na Kwisa. Mambo, uko poa?
Safi.
Kwanza pole sana na kazi ya ujaji tokea asubuhi.
Nimechoka tu. Yeah,
Kwanza kabisa Diva, ulishawahi kujihusisha na mambo ya movie au kuigiza labda like?
not really, sijawahi.
Okay. Kwa leo ulikuwa ni vigezo gani ambavyo ulikuwa unaangalia kwamba kuona yes msanii anafaa?
Nilikuwa naangalia uhalisia zaidi. Yaani ule uhalisia ambao tunauhitaji kwenye maisha ukiwa kwenye TV unakuweje? Ndio nilichokuwa naangalia. Nilikuwa siangalii watu wanaigiza. Nilikuwa naangalia reality and I hope this series hiyo kama Dar City series itakuwa ina deal na uhalisia zaidi. Because watching Bongo movies sometimes people act a lot. Like ambayo you can tell kabisa kwamba huyu ana act. But with this tumeona leo, yani vipaji vipo, watu wana talent, yani watu wana njaa kweli. Unamwambia mtu action, anafanya kweli action, anakuvalisha yani ile uhali, kuna ile goosebumps, saa nyingine unatamani kulia, yani something real ndio kitu tunaangalia. Mimi personally nilikuwa naangalia zaidi.
Kwa kile ambacho umekiona leo kwa washiriki, halafu ukirudi na ile kauli ambayo baadhi ya watu wengi wanaongea kwamba sijui Bongo Movie imekufa, unapata picha gani?
Bado ipo. Mimi mwenyewe nilikuwa nasema, lakini narudisha msemo wangu. Haijakufa. Kutokana na nilichokiona leo ni kwamba we need new people. Tunahitaji watu wapya na wale wa zamani wachanganyishwe, tupate wanasema varieties, mchanganyiko wa kitu ambacho kitaleta maana. Ndio hicho. Watu wakubwa wawape nafasi watu wadogo ili waweze kuonyesha ndoto zao, njaa zao, ile hali ya kutaka kufikia kwenye kilele cha mafanikio. So it's a mixture. Yani this has to be like something ambayo ina kama Wamarekani wanavyofanya, una mix out makundi ya zamani, ya kati na ya sasa hivi. Tutapata tunachokihitaji, I think.
Kutokana na leo umepata mwanga mpya na Bongo Movie, ikitokea labda kuna msanii anataka kukushirikisha kwenye movie ama tamthilia, uko tayari?
Yeah, nita sina tatizo. Hapa yenyewe nilikuwa naambiwa niigize. Nikaa naigiza, narukia rukia.
Eti, eh?
Yeah, I have no problem.
Okay, Diva, katika maisha yako halisia vitu gani unazingatia ni kabla ya kutoka nyumbani?
I say mavazi actually. Yani like you need to look good. Mi napenda kuvaa. I have online store ambayo ina deal na mavazi. So you need to look good to go out. You need to be you.
Oh.
Yani just toka umependeza. Sio umefanana na huyu na yule na yule. No, just be you, look good, go out, have fun.
Kuna Diva TV sasa hivi.
No, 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 no. Inaitwa vile vile Diva the Boss, sio TV.
Diva the Boss. Diva the Boss, tumeona imeanza kufanya kazi lakini bado sio kwa nguvu kama vile labda online nyingine, labda ni kwa nini?
Kwa sababu sifanyi umbea. It's strictly about my lifestyle and I'm not pushing it much kwa sababu nilikuwa sijamalizia registration. So once nikimalizia registration, hapa yenyewe kuna vitu vingi tumesha shoot, ni ile tu kuupload. Na kwa sababu nilishai kufanya, sema nilikuwa na contract na watu, this is mine sasa mwenyewe. Kwa hiyo ndo naanza kuilea ile YouTube yangu taratibu. Na hata ukiona nilivyoanza namba zinapanda. Kila nikiingia naangalia na subscribers wamekuja. Kwa nataka vile vile kama mtu anavyoanza maisha taratibu and then na panda. And I don't need something ambayo inafanana na mtu mwingine. Ushaelewa? I just need to live my life and put my life on kama hivi camera naweka. That's the whole idea. Sitaki kufanya my interview sijui manini. It's about me, Diva as a personality, lakini pia Diva ambaye ana maisha yake. Wanasema Diva as a persona and a personality. My lifestyle mimi naweka. I don't need to compete na mtu. I don't need to do anything. I just need to do my things. Mimi ndo naamini kwenye minding my own business, doing my things. So it's more like me and my lifestyle. Sio me and interviews everywhere, every day or everywhere. No. Ni me ambavyo na interact na watu ambao pia ni maarufu, we talk nini, just having fun.
So tutegemee kuona Diva mwenyewe as a presenter kwenye Diva the Boss TV ya YouTube.
Yeah, kama unaona episode 1 nimekuwa natoka ofisini naingia, natoka mtaa kula kwa Shilole, nimekutana na mume wake, nimeongea nao, natoka naenda ofisini kufanya kipindi, nakutana na Matilda Sengo. Ilikuwa ni real, hatukuwa tume program. Ni kwamba cameraman bwana leo ni hivi, kwa nafuatisha. Nimeenda kula kwa Shilole, nimekutana na mume wake, nimekaa nao dakika 15 tumeongea. Nimetoka pale nakimbia, napandisha ngazi, nilikuwa nakimbia na wahi kipindi, nimeshoot kipindi, nimemaliza. So it's more like my lifestyle. Kuna siku utaona jinsi ninavyoamka nyumbani kwangu, ninavyofanya mambo yangu, yani hivyo. Kama unavyoona Kardashians, that is something that I want. I don't need my interviews every day. I just need maisha yangu ya kazi na personal yale yaonekane zaidi.
Diva ni miongoni mwa mastaa ambao Unasema mwenyewe haupendi unafiki. Ukimwona mtu amekosea au mtu yuko sawa, unakiweka kile ambacho kiko moyoni kwa kushuhudia pia kupitia peji yako ya Instagram. Labda uliwahi kukosana na mastaa wangapi kutokana na labda kuambia ukweli kwa kile ambacho unakiandika Instagram, au ilikuletea utofauti gani?
Haikuniletea utofauti, ni kwamba mi niko hivyo. Yaani sitaki chuki, lakini kama umekosea I'll tell you straight umekosea. Umepatia, I'll tell you straight umepatia. Kama mi nimekukosea nitakwambia I'm sorry. And natarajia kama ukikosea ufanye hivyo, mi mzungu kabisa yani. And I don't hold grudges kumwekea mtu vinyongo. Ukiona sitaki urafiki na mtu au mazoea na mtu, hata awe star, si mwanamke au mwanaume, ni kwamba kuna mipaka nakuwa navuka. Naona huyu sio mtu ambaye naimhitaji kwenye maisha yangu. Strictly like that. So nikikwambia ukitake it personal na kuona huyu Mswahili, yani mbona I just told you kitu cha ukweli, kiangalie. Kama unaona si sahihi ndivyo kakosea, tell me that. Let's have conversation. Like, not holding grudges, I don't do that. Na if I don't want someone kuwa na urafiki naye au ku hang out naye, awe mwanamke au mwanaume, nakwambia me I don't need you in my life. I don't like you, staki, staki. Oh, I'm not turning back. Yani, I'm that.
Diva, sio mtu wa kuonekana sana kwenye ma events, sijui club, bar, tofauti na labda ma celebrity ama wasanii wengine watangazaji wanavyofanya. Labda ni kwa nini?
Yeah, and that's my lifestyle. It's me, work, relax. Me, work, relaxation. Sipendi kutoka. Kama hivi nimekuja ni kazi, mwenye umeona, and support. Zaidi hapa kutoka hapa I'm going back home. And that's my lifestyle. Nimetoka saluni, kazi, home. Because I don't see the point of kuanza kuhangaika mabaa, sijui mawapi. Because pombe sinywi. Yani sina marafiki wa kusema I can hang out with them hizo sehemu za baa za wapi. Mimi nataka marafiki tuongee mambo ya hela. Bar, yeah, people talk about money, but you know it's maneno. Mimi nataka action. Bana kuna hela hii, let's do this. Yani me, I'm strictly into business.
Okay, kuna kipindi ulikuwa kwenye mahusiano na alikuwa yako wazi public ulioweka, lakini kwa sasa umeficha. Umeona kuna advantage gani kuweka wazi mahusiano, lakini pia umeona advantage ipi ya kuweka mahusiano ni private?
Cha kwanza, siweki mahusiano yangu sasa hivi public anymore kwa sababu pia mkataba wangu wa kazi. Mara kwanza nilikuwa niko open, naishi sana maisha yangu, lakini nikagundua watu wengine wanaangalia kama role model. Na it was too much of mtu labda na kudate kwa sababu atapata fame. Kwa nikaona imetosha, and my management pia ikaona kumtumia huyu mtu wetu as a brand, she's a big brand kwetu sisi, huwezi ukamtumia like that. Kwa siruhusi kuweka mahusiano yangu wazi, but it doesn't mean kwamba sina mahusiano. Ninayo mahusiano, I have someone, lakini ni kwamba ni privacy, yani it's between me and him na marafiki zake labda na watu wake na watu wangu. Imeisha. Sitaki sijui Instagram sijui nini. Labda let's say huyu mtu tumeenda extra miles, tutakuwa na mtoto au tutaoana. Hapo unajua huwezi kuficha kitu, watu watajua. Lakini yale mambo ya kuweka vitu kwenye mitandao tena hasa relationship ni mbaya. 'Cause mimi am a woman, kesho kesho kutwa nitakuja kushindwa hata kupata mume kwa sababu tu ya kuentertain watu ambao wanataka fame. Kwa I don't put my relationship on public anymore, but it doesn't mean I don't have a relationship.
Okay.
Ninayo.
Tukiwa tunamalizia malizia. Unafanya show ya mapenzi, iko hot, kila mtu anaielewa.
Okay.
Labda uliwahi kupata baadhi ya wasikilizaji wako mtu kukutafuta, kukusumbua, yani kukuhitaji kimapenzi?
Wananisumbua sana. Nikuonyesha DM yangu unaweza ukachoka. Hizo simu, like simu yangu mpaka I had to call Tigo like sorry, na block vipi incoming calls, wakanifundisha 'cause it's too much. Mpaka ibidi nitafute private number, just me, my boyfriend and let's say my family, wakanitafuta watanipatia wapi. Yani wananisumbua every day. Hivyo walivyoniona ndo wananisumbua kabisa. Yani like imekuwa ni kero. Sasa hivi sinakuwa naonekana onekana. Yeah, kwa naona like oh God. Lakini I don't reply, si respond, because these are my fans and I don't want to disappoint them or to push them away. So nashukuru, endelee hivyo kunipenda penda. Yeah.
Kitu cha mwisho ambacho nahitaji kuongea leo.
Nyinyi inabidi msupport channel yangu ya YouTube. Nyinyi si mko huko mitandaoni fujo fujo.
Yeah.
My YouTube channel sitaki iwe ya umbea, strictly my lifestyle. Kama kutakuwa na a little bit gossip involved, poa. Lakini sitaki iwe kama vile online TV. Ndio maana nimetumia jina langu, My Lifestyle, Diva the Boss, based on lifestyle, relationship. Yani kama Lazaro ilivyo, maisha ya Lazaro, maisha ya kwangu nini hivyo. I don't need something ambayo ina relate with gossip. I just need time with celebrities. We sit down as celebrities and talk au my lifestyle as a diva, as a celebrity or as a media personality. That's it. And sitaki ile mambo sijui anaitwa nani ule, sijui nani zikafumaniwa. I don't need that.
No.
Kuna kitu kama hicho.
Yeah, alafu kuna contract fulani natakiwa ni sign, so bado still kuna content ambayo tunaipigania kuiweka sawa. Ni it's a big contract, it involves money kwangu mimi. Kwa ni agreement, bado tuko kwenye agreement between me and my office, so pia na mkataba na Clouds. Kwa ni vitu vingi ambavyo nafanya right now. Inahusisha pesa. Kwa sihitaji channel yangu. Diva yule unamsikia kwenye TV, same, I mean kwenye radio, same Diva ambaye ndo yuko kwenye Keeping Up with Diva, the channel ya Diva the Boss. So it's about my lifestyle.
Thanks.
Ila kazi ya YouTube ngumu.
Humu.
Yeah, it's very difficult. Na wapongeza sana nyinyi mnaofanya.
Yes.
'Cause mi nakumbuka miaka 7 iliyopita nani kuwa na watu karibia 500,000 sijui huko. Sema haikuwa channel yangu, alinifungulia mtu. Tulivyoshindwana wakaichukua. So I'm starting new, yani naanza upya. It's very challenging. Watu wanapenda sana umbea. Na if you don't want content yako iwe umbea, inabidi upush zaidi. So I need to come out with something different. I have people I talk to. I have someone, a friend, wananiambia do this, my sisters do this. Yani ni stick kwenye mstari niliokuwa na uhitaji kwenye maisha. I don't need gossip. Lakini I'm free.
Wow.
So you can promote them. Tell them, jamani, link kwenye bio Diva on Instagram or subscribe. Tutafika lakini slowly but sure.
Okay, thanks kwa time yako.
Thank you too.
Okay, basi tuende kusubscribe kwenye channel ya Diva the Boss kuweza kuona any reality za kwake mwenyewe. Mimi ni Tusalee Classic na hii ni Bona TV.